Haleluya! Popote pale ambapo unanisikiliza na kutega sikio lako ndugu katika Kristo, ndani ya taifa la Tanzania na nje ya taifa hili la Tanzania. Mungu wetu aliyesema nasi katika kile kitabu cha Isaya 43 na ule mstari wa 26 akasema, nikumbushe, leta hoja zako, eleza mambo yako ili upate haki yako. Jina la Mungu huyo aliyeeleza unikumbushe, leta hoja yako, eleza mambo yako ama shida zako ili upate haki yako. Jina hilo lihimidiwe na jina hilo litukuzwe, na si mwingine tena ambaye tunamuinua na kumtukuza bali ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo ni vyema kabisa wewe ambaye huo unamkumbusha Mungu katika mambo yako mbalimbali na anakuambia ulete hoja zako ili ukapate haki yako, basi ni vizuri kabisa ukatambua kwamba yeye anastahili sifa na utukufu pale tu ambapo naye anakuambia lete hoja zako, uyaeleze mambo yako ili niweze kukupa haki yako. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Tengenezeni nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa, na pale ambapo umepindishwa usipate kujua kweli. Basi namshukuru Mungu Jehova aliyeweza kunipa neema hii ili nije nikupe akili upate ufahamu, kama vile Danieli alipoazimu moyoni mwake akasema nitafunga. Wakati alipokuwa na azimu akaambia, tazama, malaika Gabrieli akamtokea akamwambia, nimekuja nikupe akili upate ufahamu. Hivyo moja kwa moja ningependa popote pale ambapo unanisikiliza, popote pale ambapo unatega sikio lako ama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa jumbe mbalimbali ninazozitoa kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV ndani ya YouTube, basi siku ya leo ninamshukuru tena Mungu kwa neema yake, maana neema yake yanitosha na neema yake ya kutosha na wewe. Nimeweza tena kupata ujumbe wa utabiri wa maono kwa njia ya sauti. Ni utabiri, ni kitu ambacho ninakutabiria ambacho nilikipata kwa maono, lakini njia ambayo ilitumika kusikia au kuyaona maono hayo ni sauti ya mtu kutoka Marekani akiwa amesema Ebola imeingia nchini, tuombee. Kwa hiyo moja kwa moja popote pale ambapo unanifuatilia, tunajua kwamba ili gonjwa la Ebola limekuwa likisumbua sana maeneo ya Afrika, hasa nchi ya DRC Congo. Kwa hali hii imekuwa ikiwa inajirudia mara kwa mara kwenye taifa hilo, na hata tunapozungumza katika majira haya ya mwaka huu 2026, moja kwa moja tunaona wakazi mbalimbali wanaokabiliana na gonjwa hilo la Ebola wamepoteza baadhi ya ndugu zao, au tunaweza tukasema kwa sehemu kubwa watu wameweza kupoteza maisha yao. Sasa moja kwa moja kuna baadhi ya watu ambao ni Wamarekani wanaoishi au wanaotoa huduma kwa namna yoyote ile katika nchi hiyo ya DRC Congo. Kwa hiyo basi katika maono hayo ndipo nikasikizishwa, nikachukuliwa kwa Roho wa Bwana, nikaona mtu ambaye ananijulisha kwa njia ya sauti, lakini akiwa anaomba msaada kwa kusema hivi, lile jambo ambalo rais wa Marekani alilolieleza kwa kutaka kuomba ufadhili wa wagonjwa walioambukizwa virusi hivyo ambao ndani ya Biblia vinaitwa tauni, lakini watatoa tu majina yao. Ni vyema wakapata hifadhi au wakafadhiliwa, wakaomba kama sehemu ya wao ni wafadhili, kwa wakawa wanataka kama kuwafadhili, sio wanaomba ufadhili, wakawa wanaomba kumradhi, wakawa wanaomba watu, yani kama Marekani ijitoe kama sehemu ya kuwafadhili hiyo nchi ya Kenya kuwahifadhi wagonjwa wao wanaoambukizwa virusi hivyo vya tauni ambao wanadai ni Ebola, kwamba wahifadhiwe karantini kwenye nchi ya Kenya. Basi mtu yule alipokuwa akiniambia mambo hayo, ni jambo ambalo pia limetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na hata nchi ya Kenya, baadhi ya wananchi waliweza kulipinga sana jambo hilo. Lakini mtu yule alichokuwa anatafuta au alichokuwa ananijuza ni kwamba yani imekuwaje sasa kama yeye alitaka kuwafadhili ili aepushe nchi yake na ugonjwa kama huu, imekuwaje sasa umeingia? Na huyu aliyekuwa akinijulisha moja kwa moja anaomba aombewe, alikuwa tayari ana barakoa. Na hapo nikataka sana kujua, je, changamoto hiyo ama tauni hiyo ya Ebola, hiyo tauni ambayo ni ugonjwa wa Ebola, je, umemkumba tu yeye au akaweza kunionyesha na baadhi ya watu ambao nao walikuwa tayari wameshaanza kujitahadharisha, yani kujiwekea tahadhari wakiwa ndani ya barakoa. Sasa nini nachohitaji au nini ambacho unahitaji kukifahamu au unahitaji kukijua kwa ujumbe huo ambao unaonyesha kwamba pamoja na kwamba aliomba awafadhili wa Kenya kama vile msaada, yani kama anawafadhili kwamba wakikutana na changamoto kama hizo ni vyema wakaweza na wao kupata msaada, kwa sababu wao ndo watakuwa wafadhili wakuu kwenye hilo taifa lao. Lakini sasa katika kutafakari, maana Mungu anasema tafakari hekaluni mwangu, nikapata uthibitisho wa kibibilia unavyoonyesha namna gani ambavyo hata Daudi mfalme aliweza kushawishiwa na shetani awahesabu Waisraeli. Na kitendo cha kufanya hivyo, hasira ya Mungu iliwaka juu ya hao Waisraeli. Yaani ameshawishiwa awahesabu. Ni sawa na Donald Trump ameshawishiwa na shetani kwamba ngoja uwasaidie, yaani ufanye kama unawasaidia, lakini kumbe ni hatari ambao alitaka kuiingiza au kuruhusu isiwapate katika nchi yao, lakini ipate taifa kama la Kenya. Kwa hiyo tunaona kosa ambalo Daudi alilifanya ni pale shetani alipomshawishi awahesabu wana wa Israeli. Kwa hapo ukisoma Biblia utaona kwenye hii Samueli wa kwanza, kifungu kitakatifu cha Samueli wa kwanza. No, Samueli wa pili, samahani, ni Samueli wa pili ule mstari wa 24 na ile aya ya kwanza. Tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao, akamtia Daudi nia juu yao akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda.
Kwa akatiwa nia, yani kwamba afanye jambo kama lile, kutaka lengo lake anadai kwamba anawafadhili, lakini ukikaa ukifikiri unaona ni kana kwamba yeye alikuwa anakimbiza shida kwenye taifa lake, analinda watu wake. Lakini hawa wa taifa lingine kama Kenya ambapo alisema ni ufadhili, yani ni kama anataka kuwasaidia, lakini ilikuwa sio kuwasaidia, ni kuwaingiza kwenye hatari. Lakini moja kwa moja yule mtu alipokuwa akisema nami, ndipo nilipopata tafakari hii. Nilipokuwa na tafakari, ndipo nikapata ufahamu huu katika tafakari hii, kwamba ni sawa na mtu ambavyo Biblia inasema mpende jirani yako kuliko nafsi yako. Kwa moja kwa moja tunaona ni kwa kiwango gani ambavyo amefanya kana kwamba anawafadhili, lakini hakuwapenda kwa sababu tayari ni ugonjwa hatarishi ambao ni ugonjwa unaoambukiza kwa njia ya hewa. Lakini Mungu sasa, kwa kuwa aliweza kuona nia yake, manake Mungu anasema usinitie, Biblia inasema usinitie katika nia ya mtesi, usinitie katika nia ya mtesi. Lakini yeye nia aliyokuwa nayo rais wa Marekani sio hiyo ambayo watu wanadhani kwamba alikuwa anataka kuwafadhili. Nia yake ni waingie katika shida. Lakini huku tukiwa tunajua limetangazwa tangazo kwamba huu ugonjwa wa Ebola ambao ndani ya Biblia unaitwa tauni ni janga la dunia. Sasa ikiwa ni janga la dunia, ni kweli dunia inajaribu sasa ni kwa jinsi gani tusaidiane ili kumaliza hili tatizo. Lakini pale ambapo Trump anajaribu kukimbiza kwenye taifa lake, ni sawa na unamkimbia Mungu. Yaani anapojaribu kukimbiza watu wenye ugonjwa kama hao wakae karantini kama muda wa miezi kadhaa ndio waweze kuingia kwenye taifa lake au waweze kuingia kwenye taifa la Marekani, ni sawa na kuikimbia adhabu ya Mungu na ukataka tu wao wawe salama, lakini hao wawe katika hali ya uhatari. Kwa kupitia jambo hilo utaona jinsi gani ambavyo hasira ya Mungu ilivyowaka. Na hasira ya Mungu kuwaka, hatuoni adhabu ilikuwa tena kwa Danieli. Hapana. Hasira ya Mungu ikawaka kwa watu wa nchi hiyo ambayo yeye alikuwa anakimbiza ili taifa lake watu wale wawe salama. Watu wa nchi yake Marekani wawe salama, lakini huku kwingine kama Kenya ambayo anasema tuna wafadhili, lakini katika hali ya hatari, yani umfadhili mtu katika kitu cha kumsaidia, unaona ni kumsaidia, lakini kumbe ni kuenda kuangamiza. Kwa kupitia jambo kama hili, hasira ya Mungu sasa ikawaka. Ndipo sasa huyu mtu ambaye alisema nami kwa njia ya sauti, akionyesha kwamba inakuwaje rais wa nchi yetu amezuia au ameweka, ametoa niseme sijui nieleze ni ofa au nieleze kwamba ametaka kuwafadhili watu Kenya ili kutokea kupitia huko watu wake walindwe. Sasa inakuwaje tauni imeingia ikiwa yeye ameshazuia au amewaambia watu wake ambao wamewachagua kwamba wahakikishe wanadhibiti mtu asiingie kwenye taifa hilo. Ndio maana nasema Mungu hakimbiwi. Mungu hakimbiwi. Kwa hiyo ikatokea sasa hasira ya Mungu, ambapo Biblia hii nitakuonyesha jinsi ambavyo sasa unakuta taifa hilo kama Marekani Litaingia kwenye shida kubwa, lakini pia tunaonesha ni baada ya Trump kushawishiwa, yaani kushawishika kama Daudi alivyoshawishika wahesabu wana wa Israeli, kwa akashawishika, ngoja nitoe nifanye kama kuwafadhili, anawapa na ushawishi, anawashawishi, ngoja ni wafadhili. Lakini kupitia ushawishi huo, ni kweli unaweza ukaona pia walioshawishika wakashawishika, lakini katika ushawishi huo ulikuwa pia sio mwema, hasira ya Mungu ikawaka. Sasa kwenye hii Samueli wa pili 24 mstari wa pili unasema, basi mfalme akamwambia Yoabu. Sasa baada ya kuona hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao akisema, nenda ukawahesabu Israeli. Kwa wakiwatia nia hata waweze kukubali kufadhili taifa la Kenya, kuwahifadhi watu wa Marekani karantini ili kwenye taifa lake kuwe salama. Ndipo unaona basi mfalme akamwambia Yoabu jemedari wa jeshi la askari waliokuwa pamoja naye, zunguka sasa katikati ya kabila zote za Israeli. Kwa hapa ni Daudi sasa anawaambia wale watu walio karibu naye, mfalme kama jemedari wa jeshi, wewe zunguka sasa upate kuwahesabu sasa hizo kabila za Israeli. Ni sawa na Trump aseme ana watu wake chini yake. Sasa zungukeni huko Kenya, muhakikishe mnapata maeneo ya kuweza kuweka hema ama nini kwa ajili ya kuwahifadhi watu wanaokumbana na Ebola hapo DRC Congo. Sasa tunaona pia kwenye kabila hizi hao askari waliokuwa pamoja naye wakazunguka sasa katikati ya kabila zote Israeli tangu Dani mpaka Beersheba, mkawahesabu watu nipate kujua jumla yao watu. Kwa watu wake pale wakapitishwa wakahesabu mpaka wakapata nadhani maeneo au wakapewa na watu wao wa Kenya maeneo ambayo hapa ngoja tuweze sasa kuwaweka hao wagonjwa wa Ebola wa Kimarekani. Tunaona mstari wa tatu asema, naye Yoabu akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na waongeze watu hesabu yao ikiwa yoyote mara 100, tena macho ya Bwana wangu mfalme na yawaone, ili kwa nini neno hili limempendeza Bwana wangu mfalme. Kwa tunaona hapa kwamba bado kuna watu wake mfalme, au kama mfalme au tunatoa nani huyu Trump kwa mfano wa watu wake Daudi walipokuwa nao wakimwambia, naye Yoabu akamwambia mfalme sasa, anamjaza, anamsapoti, Mungu wako na waongeze watu hesabu yao ikawe yoyote mara 100, tena macho ya Bwana Mungu mfalme yaone, ila kwa nini neno hili limpendeze Bwana wangu mfalme? Limempendeza Bwana wangu mfalme. Kwa tunaona jinsi yeye akapendezwa mfalme wa Marekani akapendezwa, ni vyema watu hao waweze kuwekwa karantini kwenye nchi ya wapi? Ya Kenya. Tunaenda kuona tena mstari wa 4. Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu na juu ya majemedari wa jeshi. Kwa hilo neno la mfalme la kusema watu waweke karantini Kenya likawa limepata nguvu. Limepata nguvu. Basi Yoabu akatoka na majemedari na jeshi machoni pa mfalme kwenda kuwahesabu watu wa Israeli. Kwa basi wale watu walio chini ya Trump wakatoka kwenda ili kuweza, maana tayari jambo lake la kufadhili, kusema wanawafadhili wa Kenya likawa limepata, kwa limefadhili nchi ya Kenya kuweka hema za kuwaweka watu karantini, likawa limepata nguvu, na watu wake basi sasa wakatoka ili waweze kwenda kujenga nadhani makazi hayo.
Mstari wa 5, wakavuka Yordani wakapiga kambi huko Aroeri upande wa kuume na wa mji ulioko kati ya bonde la Gadi na mpaka ya Yazeri. Kisha wakaja Gileadi, maanake walikuwa sasa wanajaribu wapi, huku wakiona mzozo na watu wanaibuka wanatafuta wapi tuende, wapi tuende, kama hapa tunavyoona mazunguko yaliyokuwa yanafanyika kuwahesabu watu ambao Mungu hakutaka Daudi atende kitendo kama hicho. Ni sawa na Mungu hakutaka kwamba aseme nchi hiyo ndo tuifadhili, lakini tunaifadhili lakini kwa kuweka wagonjwa ambao tayari wagonjwa hao ni magonjwa hatarishi, hata ikiwa ni Mungu mwenyewe ameyaleta. Ina maana anakimbiza adhabu ya Mungu, yaani anakimbiza adhabu ya Mungu isipate taifa lake, lakini ikapate taifa lingine. Sasa kisha wakaenda mpaka Gileadi, nchi ya Wahiti huko Kadeshi. Kisha wakaja Dani, na kutoka Dani wakazunguka mpaka Sidoni, wakajenga, anasema wakaja ngomeni kwa Tiro na kwa mji yote ya Wahivi na Wakanani, tena wakatoka kusini mwa Yuda huko Beersheba. Kwa hiyo ina maana jinsi mzunguko ulikuwa unafanyika kupata mahali pa wa Marekani hao ambao walikuwa ni wanaosimama kutaka kufadhili kujenga kwa naniliza karantini ya Ebola ambayo ndani ya Biblia inaitwa Taun. Anasema nao walipokwisha kuzunguka nchi yote wakaja Yerusalemu mwisho wa miezi 920. Naye Yoabu akamtolea mfalme jumla ya hesabu ya watu hao. Kwa ina maana watu wake Trump wakawa tayari wameshaweza kukamilisha ujenzi, na tunaona kwenye mtandao pia wa kijamii kweli kukiwa na hema zimeshatengenezwa za kuweka wagonjwa wa Kimarekani kwenye taifa hilo la Kenya. Lakini baada ya makamilisho hayo, au kama vile ambavyo Daudi alipofikia hatua analetewa sasa hesabu au analetewa majibu, tumefanikisha. Tunaona ni shetani alikuwa amemshawishi. Lakini shetani anapokamilisha kufanya kazi yake huwa anamwacha mtu. Sasa Daudi alipoachwa moyo wake tunaona hapo ulikufanyaje. Samueli wa pili ule mstari wa 24 na ile aya ya 10. Ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuwahesabu hao watu. Kwa ina maana Rais Trump huenda dhamira yake ilianza kumsuta au ilianza kumuuma kwamba mbona ni moja ya washirika wetu au mbona ni watu ambao tunawafadhili kwa mema, leo kwa nini tumewapelekea hizi shida? Kuna uwezekano huo, ni mwanadamu, kuna uwezekano huo akawa katika maswali na mahojiano hayo, lakini ndo ameshatenda sasa. Kwa Daudi tunaona moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuhesabu hao wana wa Israeli. Ina maana na yeye huenda moyo wake ukamchoma kwamba hivi nimewashawishi niwape ufadhili, ninawafadhili kujenga karantini za watu wenye Ebola. Hafu ni janga la hatari kimataifa. Ina maana hakuwaza kwamba je, na wale wanaowapelekea lile jambo sio watu. Lakini tunaona Daudi naye alipofanya kitendo kama kile, moyo wake ukaanza kumuuma baada ya watu wake wale watu kumpelekea hesabu. Kwa nao yamkini alipopelekewa tayari tumekamilisha, nadhani alirudi sasa moyo wake ukaanza kumuuma. Sasa tunaona anasemaje, naye Daudi akamwambia Bwana. Sasa Daudi huyu alifanikiwa kumwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya. Sasa Rais Trump ameweza kusema kwamba nimekosa haya katika haya niliyoyafanya, tuwezi kujua. Lakini sasa Bwana, nakusihi uondoe mbali uovu wa mtumishi wako, kwamba akaona tayari ni uovu alikuwa ameufanya, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Kwa huenda akaona ni upumbavu, tunawafadhili watu kwa madawa ya kuponya watu, lakini je, hili ni ufadhili kweli wa kuponya au ni wa kupelekea shida? Ndio taifa kama hilo sasa Marekani ambayo linatoa ufadhili nyingi, Yaani ndio wanawafadhili watu, lakini pale sio kwa njia ya dawa kuponya Wakenya, bali ni kuwaletea shida. Sasa tunaona mstari wa 11, na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi. Kwa kitendo cha ameshaona ni kosa, sasa neno la Bwana likaweza kumjia nabii Gadi muonaji wake Daudi kusema. Mungu anaweza akaweka waonaji, lakini kumbe ni waonaji wa wafalme. Kwa mimi hilo jambo nilionyeshwa, nililiona. Niliona jinsi ambavyo ameikimbiza hiyo shida ya tauni ya Ebola kwenye taifa lake, lakini namuona mtu anayenitafuta na huku nataka kujua, je, ni yeye tu ndo anasema nimuombe au tayari hilo jambo limeshaanza kuathiri na watu wako kwenye hali gani? Kwa watu wakawa kwenye barakoa kwa ajili ya kujiepusha au kwa ajili ya kujikinga na hiyo Ebola. Lakini hata yeye aliyokuwa ananiambia nimuombee tayari anayo, lakini amevaa barakoa. Yaani ni jambo unalokuwa tayari una shida, alafu unakingaje kitu ambacho tayari, yani barakoa ile inakingaje kitu ambacho tayari kipo ndani ya mwili wa mtu? Au hizo barakoa zinakingaje wakati tayari hatari imeshafika ndani ya taifa hilo? Sasa huyu muonaji Gadi wake Daudi, manake mfalme yoyote katika taifa, Mungu anaweza akakuweka kuwa muonaji wa taifa au muonaji wa mfalme, muonaji wa taifa lako tu, manabii wa taifa, na kuna manabii wa kimataifa. Kwa kuna manabii wa taifa na kuna manabii wa kimataifa. Lakini hao manabii wa kimataifa ina maana pia wanaweza wakaona shida ambayo inaweza ikapata wafalme au wananchi wa hizo nchi mbalimbali au wananchi wa mataifa. Kwa wanaona kabisa hii shida inapiga taifa, kwa maana sijawekwa kuwa tu kuona hapa labda niko Tanzania, nione tu jambo litakalopata Tanzania nimjulishe mfalme au rais wa Tanzania. Lakini ni pale Mungu anapokuwa amekupa neema ya kuona na kwenye mataifa mengine, ili kuwaeleza kwenye hilo taifa nini ambacho kosa liko wapi, shida iko wapi, mpaka kukabiliwa na shida kama hiyo. Sasa huyu nabii muonaji Daudi anasema, na nikamjia nabii Gadi muonaji wake Daudi kusema, hata kama siko karibu naye katika nchi ya Marekani, lakini Mungu anakuwa anasema tayari unakuwa ni muonaji wake. Yeye haoni, hakuwaza wala hakuona kwamba hata nikiwa nimelizuia ili jambo la Ebola kwa kupitia kuweka ufadhili wa karantini Kenya, kwamba kwenye taifa langu hata kama mtu hana hiyo shida, mkono wa Mungu unaweza kulifikia hilo taifa na wakajikuta wamepigwa hiyo Ebola au hiyo tau. Sasa akasema nenda ukanene, na mimi ndivyo ninavyonena. Haijalishi naongea lugha hii, wapo ambao wananifuatilia kwenye mtandao wa kijamii, unaweza ukatafsiri hata kwamba kwa lugha yako iwe ni Kiingereza ama ni nini, vyovyote vile, lakini ujumbe uweze kufika. Hata kama ni taifa si tu la Marekani, naweza nikaonyeshwa au Mungu anaweza akaonyesha hata mataifa mengine yanayojikuta yanapata shida kama hiyo, Mungu akaonyesha kupitia muonaji wake au kupitia mtumishi wake. Kwa anapokuwa Mungu anatumia namna kama hiyo, anaweza akasema sasa muendee. Kwa mimi siwezi nikasema naweza nikapanda ndege hapa ni muendee, lakini hichi chombo cha mitandao hii ya kijamii au hii YouTube inaweza Ikafanyika kuwa chombo cha kusafirisha pia ujumbe wa Mungu, kama tunavyokuwa tunaona watu wakihubiri na watu wakihudumiwa katika ibada, na ibada hiyo zikafika mbali hata kwa mataifa ya kigeni, hata ukiwa ndani ya taifa la Tanzania ama Kenya ama Uganda ama wapi. Sasa ule mstari wa 12, Samueli wa pili 24. Bwana akamwambia sasa huyu muonaji, nenda ukanene na Daudi Bwana, nenda ukanene na Daudi. Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu. Kwa Daudi akawa ana huyu muonaji akaambiwa, nenda umwambie Daudi Mungu anakuwekea mambo matatu. Ni kama Rais Trump, Mungu anakuwekea mambo matatu. Sasa haya mambo matatu ambayo anakuwekea kutokana na kosa la kushawishika au kushawishi kuwapa ufadhili wa gonjwa kama hilo ili kukimbiza hasira ya Mungu kwenye nchi yako ili usikabiliane na kitu kama hichi ambao ni Ebola au ambao ni tauni kwa mwongozo wa Biblia. Anasema nimekuwekea mambo matatu, katika haya uchague moja. Kwamba katika haya mambo matatu chagua moja. Sasa haya mambo matatu anaosema uchague moja, anasema nikutendee hilo. Kwa hiyo kwenye hayo matatu maana hamuachi bila adhabu. Hamuachi bila adhabu. Kwa hiyo anakupa mambo matatu ili katika hayo uchague lipi akutendee. 13. Basi Gadi akamwendea Daudi kama nilivyokuja kwenye mtandao huu wa kijamii. Akamwendea Daudi akamweleza, akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako. Kwa hiyo hapo chagua, je, ni miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, manake na watu wako wajikute wanagubikwa na njaa. 2, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku wakikufuatia. Kwa ya pili, je, ukimbizwe miezi 3 we mfalme wa rais au mfalme wa nchi ya Marekani au rais wa nchi ya Marekani, adui zako wakukimbize kwa miezi 3 huku wakikufuatia huku wanakokukimbiza. 3, au siku 3 iwe tauni, siku 3 tu. Anakuambia au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Kwa hivi vitu vitatu, sikuona mtu huyo akiniambia ni njaa, au sikuona mtu huyo akiniambia kwamba ni mfalme anakimbizwa na adui zake na huku akimfuatia. Hapana. Nilichokiona yule mtu akiwa ananipa maelekezo ya kumuombea ni kwamba ni kwa nini yeye alisema watu wasiingie, wa Marekani wasiletwe bila kuwekwa kwanza karantini kwa miezi kadhaa nchi ya Kenya. Lakini inakuwaje sasa pamoja na hayo yote tauni imeingia? Imekuwaje sasa hiyo Ebola imeingia nchi ya Kenya? Kwa hiyo tunaona sasa hiyo, tunaona hapa nawaambia au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Kwa mimi nikaona sasa hiyo tauni, na huyo mtu akiwa anahitaji maombi, akiwa anahitaji aombewe. Sasa baada ya kusema hayo akasema fanya shauri sasa, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie aliyenituma. Kwamba fanya mashauri, ni jambo gani unalo liona katika haya matatu linafaa ili nimrudishie ujumbe yeye Mungu aliyenituma. Naye Daudi akamwambia Gadi. Sasa Daudi alifanikiwa, Gadi alifanikiwa kuzungumza naye ana kwa ana. Ana kwa ana. Lakini mimi natumia mtandao wa kijamii. Kwa Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, Kwa hiyo Daudi akaona ngoja tuanguke kwenye mkono wa Bwana kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mikono ya wanadamu. Maana ameambiwa ama nikutie kwenye mikono ya maadui zako wakiwa wanakukimbiza miezi mitatu mbele yake na mbele zao na huku wakikufuatia. Yeye akaona ni vyema nikaangukia mikononi mwa ghadhabu ya nani? Ya Mungu, maana yeye ana rehema. Ndivyo Daudi huyu alivyoweza kusema. 15. Hii Samueli wa pili 24:15. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi. Kwa aliposema niangukie mikononi mwa Bwana, kwa Mungu yeye akafanya uchaguzi mwenyewe kwamba basi nisilete njaa, au basi ya pili nisimtie mikononi mwa adui zake wamfukuze miezi mitatu, basi nichague, kwa sababu tayari amechagua mimi niangukie mikononi, basi huo mkono wa Mungu ndio maana uko, kwa sababu tayari ameshasema ni tuangukie katika mkono wa Bwana. Sasa ndio maana mkono wa Bwana ambao alikuwa akiogopa hiyo tauni kuifikia nchi ya Marekani, mkono wa Mungu ni mrefu. Kama tunavyosikia serikali na mkono mrefu haiwezi kuacha kukufikia. Kwa na serikali ya ufalme wa Mungu, Yesu Kristo ndio mkono. Yaani yeye ndio serikali, yaani yeye ndio mwenye sheria, yeye ndio mwenye kila kitu. Ndio maana huo mkono wa adhabu ya Mungu, ndio maana sema nitanyoosha mkono juu yenu nami nitawalemea, nitaleta mabaya badala ya kuleta mema. Kwa sasa kwa kuwa amesema mkono tu wa Mungu uwe juu yangu, ndio maana tunaona tauni, au ndio maana niliona maono ya hiyo tauni sasa ikiwa katika nchi hiyo rana masino na mashakaraba ya nchi ya Marekani. Kwa anasema basi Bwana akawaletea Israeli tauni. Kwao ni Waisraeli, kwao ni Wamarekani sasa ndio wamejikuta sasa wanagubikwa au wana adhabu hiyo ya kujikuta sasa watakabiliwa na hiyo tauni. Anasema basi Bwana akawaletea Israeli tauni asubuhi hata wakati ulioamriwa, kwa wakati ulioamriwa, maana ameamuru yeye mpaka wakati gani. Nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000 wakafa. Lakini huyo malaika aliponyoosha mkono wake kuelekea Yerusalemu, kwamba tayari ni malaika, lakini aliyebeba ni mfano wa Daudi, ni mfano wa Hezekia. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Hezekia. Sasa Hezekia unaweza ukamuona ni mwanadamu, lakini Hezekia kwa namna ya kiroho ni malaika. Ezekieli ukisoma kama ni msomaji Biblia, yule Ezekieli ni malaika. Kwa sasa anasema lakini huyo malaika aliponyoosha mkono wake kuelekea Yerusalemu, manake baada ya kuupiga nchi ya Marekani, yani kwa kuona, mimi kuona maono yale, sasa watu wako kwenye Ebola tayari na kuna watu wanaoomba msaada. Huyo malaika wa Bwana anayemwakilisha Mungu hapa chini duniani kwa kutoa adhabu ya huo upanga wa tauni ambao ni Ebola, ambao ndio Ebola kwenye hiyo nchi, akawa huo mkono ambao ni wa Bwana ndani ya huyo malaika, mkono wa Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndani ya huyo malaika. Huyo malaika akawa ameunyoosha mkono wake auelekeze tena wapi? Yerusalemu. Ina maana ni kama aelekeze kwenye taifa au kwenye nchi. Hapa Yerusalemu ni watu wa Mungu, ili auharibu. Bwana akagairi katika mabaya. Kwa kitendo cha kutaka sasa kuuelekeza Yerusalemu, tunaona Bwana akagairi, Mungu yani akairisha, yani akagairisha katika yale mabaya ya ule mkono wa adhabu ya Mungu kupitia malaika usielekezwe Yerusalemu. Akamwambia huyo malaika mwenye kuharibu watu, akamwambia huyo malaika mwenye kuharibu watu kwa mkono wa Mungu ambaye si mfupi, ambao Rais wa Trump alikuwa anaukimbia, kwamba hiyo shida wa Marekani wasije wakaingia kwenye nchi yetu kama karantini watuletee shida hizo.
Sasa akasemaje? Yatosha sasa, ulegeze rina mashinda na Musaya. Anasema yatosha sasa, ulegeze mkono wake, ulegeze mkono wako. Na yule malaika wa Bwana alikuwa karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna. Huyo malaika aliyekuwa akiachilia huo upanga kuikabili Yerusalemu tena, alikuwa kwenye kiwanja cha Arauna Myebusi. Sasa Daudi alipomuona malaika aliyewapiga watu, kwa ni kama mfalme huyo wa Marekani aone sasa ni jinsi gani kuna tukio hili libaya la tauni limepiga watu. Akasema, tazama ni mimi nimekosa. Hapa sasa Daudi asema, akanena Bwana akasema, tazama ni mimi niliyekosa, ni mimi niliyepotoka, lakini kondoo hawa, ni kama asema, lakini Wamarekani hawa wamefanya nini? Wamefanya nini? Hapa sasa Daudi akisema, mkono wako na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu. Manake hao watu hawana hatia. Yaani anasema ni kama anasema mimi ndio nimetoa nimeshawishi ili kutaka kuwafadhili wa Kenya kujenga karantini ili kuepuka na uso wa ghadhabu wa Mungu, wakati Mungu adhabu yake haiepukiki kwa njia hiyo. Nikimbie niuepuke, kama vile Yona alivyokuwa anakimbia auepuke aepuke uso wa Mungu. Lakini Mungu akaendelea kuachilia, akaachilia dhoruba, shida za kila namna wakati wa Yona pia mwana wa Amitai. Sasa siku hiyo Gadi muonaji sasa. Gadi muonaji akamwendea Daudi akamwambia, haya kwea wewe. Kwa ni sawa na hapa namwambia mfalme Daudi au namwambia Daudi rais, mfano wa Trump, rais, yani naongea kwa mfano wa Rais Trump kama sehemu ya muonaji. Haya kwea wewe ukamuinulie, ukafanyaje? Kwea ukamuinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna. Kwa pale malaika alipokuwa amesimama, Daudi akaona hiyo adhabu inayokuja. Bwana sasa akamwambia yule muonaji, nenda ukamwambie mfalme ukamwinulie Bwana madhabahu. Kwa Mungu ainuliwe, kwa maana ukijenga madhabahu katika eneo ambalo Mungu anakuwa amepanga ajengewe madhabahu, pale ni Mungu wa Israeli anainuliwa kwenye hilo taifa, kwa sababu kuna watu watatoka kwenda kumwabudu Mungu pale. Mungu anaenda kutukuzwa pale. Mungu anaenda kupewa sifa zake pale. Kwa Mungu anainuliwa. Lakini unakuta ni mtu alijenga, ni mtu alitoa fedha zake, halafu ikajengwa. Hata kama ni watu wengine wanaenda kumtukuza Mungu pale, maana yake Mungu anainuliwa. Sasa anasemaje? Kwea wewe ukamuinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Kwa twa nenda ukanunue kiwanja ili madhabahu ya Mungu ifanyaje? Nyumba ya Mungu ijengwe. Sasa 19. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi. Kwa na huyu Daudi aliyeshawishi hesabu ni sawa na Trump alivyoshawishi watu wajenge karantini ili ajiepushe na uso wa Mungu kwenye taifa lake. Sasa sema basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi kama Bwana alivyoamuru, kama Bwana alivyoamuru. Sasa ni mfalme gani ambaye anasema hili ni janga la kitaifa? Mfalme gani? Hata kama ni kweli maelekezo yametoka kwa mfalme huyu wa Marekani kama shida, lakini inapoipata hiyo shida, inapoipata nchi hiyo, ni nchi gani inaweza kusema itakuwa salama? Ni taifa gani ambalo linaweza kusema litakuwa salama na linatamani kulinda watu wake kama Daudi alivyosema, kwani hao kondoo au watu hawa wamefanya nini wakati mimi ndo niliyekosea? Au Daudi tunaona anasema Bwana, hiyo adhabu iwe kwangu. Kwa hapo ni mtu alikuwa akikinga, akilinda watu wa Mungu, akilinda wananchi wake.
Ni mfalme gani sasa anayesema ngoja nitekeleze jambo hili, maana ni janga la kimataifa. Ni janga la kimataifa. Ili hiyo tauni tukiona huku mbele tunaona walipofanikisha kununua tauni ilizuiwa. Anasema huyo Arauna akatazama akamuona mfalme. Kwa hiyo basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi kama Bwana alivyoamuru. Kwa alipokwea akaenda kwenye shamba moja ambalo hilo shamba kulikuwa na huyu anayeitwa Arauna. Akatazama akamuona mfalme. Kwa huyu Arauna akamuona Daudi ameenda kwenye shamba lake na watumishi wake wakamjia. Arauna akatoka. Kwa hiyo Arauna akatoka, alafu alivyomuona ni mfalme akasujudu mbele ya mfalme kifudifudi hata nchi. Ni sawa na anataka kununua shamba mahali, anasema hapa nataka kuwekeza nyumba ya Bwana. Anasema imekuwaje hata mfalme anijie kwenye shamba langu labda lipate kibali, au Tanzania yangu ipate labda kibali cha kujengewa, cha kufadhiliwa au cha mfalme labda kama wa Marekani kununua kiwanja. Natoa tu mfano, kununua sehemu. Akasema nyumba rabashina na masarabu, nyumba ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ijengwe, ijengwe, isimamishwe, na wapatikane watakao watumishi ambao watasimama kuongoza katika roho na kweli, atakaofundisha watu katika kweli. Sasa tunaona huyu Arauna akatazama akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia Arauna, akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifudifudi hata nchi. Arauna akasema, bwana wangu mfalme amemjia mtumwa wake kwa kusudi gani? Sasa Arauna ambaye ndo alikuwa na hilo shamba, kama tunavyoona nchi ya Tanzania yapo maeneo mengi ya mashamba, au unaona Kenya, au unaenda Uganda, unaona wapi, maeneo mengi. Hatokeze mfalme aseme nanunua kwa ajili ya kuhakikisha nyumba ya kanisa la Bwana na watumishi wa Mungu wa kweli wasimame hapo kwa ajili ya kuhudumu au kumwabudu Mungu, kumtukuza Mungu, kumuinua Mungu wa Israeli. Sasa akasema, akamjia mtumishi wake akasema, amejia kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hichi. Kwa alikuwa amekuja kwa kusudi la kununua kiwanja ili nimjengee Bwana madhabahu, ili kwamba tauni ambayo ndio Ebola ambayo niliyoona kwenye huyo mtu akiwa anaomba maombi ili tauni, anasemaje? Ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu, kama hiyo nchi ya Marekani, au ni kama janga la dunia, ili tauni hiyo ipate kuzuiliwa. Ni nani anayesema kwamba hapa tunatoa kiasi hichi kiwanja kijengwe? Mimi, kwa nini huyo mtu alikuwa anaona kwamba naomba uniombee? Kwa nini ilifika kwangu kwamba naomba uniombee? Ina maana kuna namna ambavyo ninaweza nikamsihi Mungu kupitia madhabahu inayojengwa. Kuna namna ambavyo ninaweza nikawasogeza watu kwa madhabahu ambao, kwa namna ambavyo wanasapoti ujenzi wa nyumba ya Mungu, madhabahu ya Mungu kujengwa, na nikamshawishi mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, na akasikia. Maana anasema na watu wangu walioitwa kwa jina langu. Kwa unapokuwa umeitwa, ina maana unapokuwa unaitwa, Mungu pia anakuwa anakutuma. Nimekuita afu nakutuma hata kwa Daudi, sema hivi: watu wangu walioitwa kwa jina langu watakaponyenyekesha na kuomba, basi mimi Mungu nitasikia kutoka mbinguni na nitaponya hiyo nchi. Ataiondolea hiyo adhabu itakayoipata. Nikiwa naenda kuhitimisha, anasema Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme, na akitwae akatoe yaliyo mema machoni pake. Akasema we kichukue tu, hamna hata haja ya kunilipa. Tazama ng'ombe hawa kwa sadaka kuteketezwa, tena na vyombo vya kupuria na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote, e mfalme, mimi Arauna nakupa we mfalme. Kwa anataka ampe. Kisha Arauna akamwambia, kisha Hapa anasema kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akakukubali. Maanake kwamba nimeshaona nikupe tu hicho kiwanja. Maanake wewe ni mfalme wangu, wewe ni ndio kiongozi wa nchi. Umekuja mpaka kwenye kiwanja changu ukaona kiwanja hichi ndio kinafaa, ukaja kwenye nchi yangu ukaona kwenye ardhi hii ya Tanzania ndio inafaa kujenga nyumba ya Mungu au kujenga madhabahu ya Bwana. Kwa mimi kama rais wa nchi labda anasema mimi nakitoa tu bure. Maanake yeye ndo anasimamia kwa mfano ardhi ya Tanzania, ina maana mfalme wa nchi ndo anakuwa na maamuzi ya hiyo ardhi, anakuwa na maamuzi ya kila kitu. Maanake ardhi na kila kitu vinakuwa chini, yaani yeye ndo ana mamlaka. Sasa atokee kuambia chukua tu, chukua tu kama ni kuweka nyumba ya Mungu. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, yaani nipe thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka ya kuteketezwa nisizozigharamia. Kwamba hata kama kuna nchi inataka kujenga nyumba ya Mungu Jehova kweli, huyo mfalme au nani anataka kujitoa, maanake anayetaka kutengeneza anasema siwezi kumpa Mungu wangu kujenga madhabahu ya Mungu Jehova mahali ambapo mimi sijafanyaje, sijagharamia. Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha, naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliiridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli. Unataka taifa lako Marekani, Rais Trump, unahitaji taifa lako hiyo tauni izuiliwe, maana ulitumia njia za kibinadamu kwamba ngoja niwazuie wale wasije wakaiambukiza au wakaleta maambukizi hayo kwenye taifa langu. Basi njia sahihi ni hii ambayo Bwana amenipa ili nikupe, ili Mungu hiyo tauni ambayo nimeiona inaipata taifa hilo ipate kuzuiliwa. Mwenye macho aambiwi tazama, wala mwenye masikio aambiwi sikia. Lisikilize neno hili ambalo Roho wa Bwana anena na wewe kama mfalme, ili uweze kulitimiza, na wale tuliowekwa kumwakilisha Kristo hapa chini duniani tuweze kuelekeza nyuso zetu mbele zake na kuwalilia watu wa nchi yako ama taifa lolote lile. Na Mungu kwa kuwa anasema sikio langu si zito hata nishindwe kusikia, na macho yangu si kipofu hata ashindwe kuwaona watumishi wake wanaolitekeleza au kuliombea au kulinenea taifa hilo, na Mungu akazuia tauni kwenye taifa hilo. Mungu akubariki. Uliyepata ujumbe huu usambaze, ufike, ili mfalme atakaye gusika na kuhakikisha na gharamika kutoa kiwanja, ili wale waliopewa hata kibali na Mungu kujenga hiyo madhabahu, lakini sehemu ya kiwanja imepatikana, basi tauni itazuiliwa na halitakuwa tena ni janga la kimataifa. Amen. Unayeniona mahali hapa ni sawa na mbeba hatma wa maisha ya taifa la Tanzania, au ni mbeba hatma ya maisha ya watu kwenye mataifa. Kwa pale taifa au mataifa yanaposikia na yakatekeleza, ina maana kile ambacho nakipeleka mbele za Mungu, ina maana ni sawa na nimebeba, ni kama nimewabeba na kuwapeleka mbele za Mungu ili mzidi kuhifadhika, kuwa hai na kuondokana na taharuki ya upanga wa ghadhabu ya Mungu unaoikabili DRC Congo, na ni tauni ambayo ndio Ebola, ambayo ni athari kubwa ama ni gonjwa hatarishi linalosumbua akili za wafalme, watu ambao wana washirika la magonjwa Ya maambukizi linawasumbua sana. Hivyo ukisikia kwamba Mungu huinua mtu kwa ajili ya watu, basi Mungu yule bado anainua watu ili watu wao wawakilishe taifa lako, au walisemeshe, wamsemeshe Mungu au waongee na Mungu, wamuombe Mungu juu ya taifa lako na Mungu akasikia.